Hatuwaonei haya, tunawaambia tu wameshindwa kuiongoza Simba. Ubingwa wa miaka 4 hatuna, tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, kitu ambacho mimi toka nizaliwe na umri wangu huu sijawahi kuona Simba ikifungwa mara 5 na Yanga.
Toka huko Kibondo.
Toka ndipo Kibondo nakwambia sijawahi kuona Simba ikifungwa mara 5 na Yanga. Ndio mara ya kwanza nashuhudia juzi. Sijawahi kuiona. Leo Simba, leo sisi watu wa Yanga watuita sisi Aviola. Unajua bwana Aviola?
Hapana.
Bonge la dada. Wataacha kutuambia sisi madada. Kwani sisi madada? Wewe kila ukija unapakatwa. Kila ukija unafungwa utakuta dada. Eh? Tuna viongozi pale ambao haya maumivu tunayopitia sisi wao hawayasikii hata kidogo. Huwezi kuwa kiongozi unaulizwa eti bwana unasikiaje wanachama wako wanavyolalamika mtaani? Oh, kama kuna sababu, kama kuna makosa nimefanya waje waniambie. Oh my God. Eh? Hivi kweli wewe ni kiongozi kweli wewe? Wewe kweli ni kiongozi? Hujui mpaka leo hujui.
Hajui wapi amekosea, timu imefika fainali bwana.
Basa umekosea wapi? Hujapata ubingwa ni makosa hayo. Eh? Hujapata ubingwa mara 5 mfululizo, hao ni makosa yako. Kama hujui, kama tuna kiongozi wa aina hii hajui makosa yake, ina maana hapaswi kuwa kiongozi wa klabu kubwa barani Afrika kwa ubora kama Simba. Tumeingia cha kike wala Simba.
Mnataka damu mpya.
Tunataka damu changa, viongozi wenye weredi, wenye uchungu na klabu hii ya Simba. Ndio tutafikia kule nchi ya amani. Hatuwezi kuwa viongozi hawa ambao hawajui hata makosa yao. Leo unapigwa na Yanga mara 5 mfululizo unasema hujui makosa. Ah!
Na Msimbazi wamepita.
Haki ya Mungu.